Kelele imezidi kila mahali,
Mimi nasema yale mimi najua,
Guys, nakwambia kwamba William Samoei Arap Ruto's close allies washa realize ya kwamba William Ruto amekataliwa na Wakenya. And that's why they are now asking William Ruto, hii problem yote ililetwa na nini? And I can tell you guys, I can play for you a video of William Samoei Arap Ruto telling Kenyans that wakati nitachukua mamlaka, hii ndo nitafanya na hii na hii. Na kwa hii mambo yote William Ruto anazungumza hapa hivi, hakuna kitu ametimiza. William Ruto alikuwa amesema kwamba atapeana bodabodas pesa wafanye biashara, mama mboga pesa wafanye biashara. But now hao vijana pesa. In fact hao vijana wakaanza kumwimbia. Unaona watu wangu. So guys, I want you to listen. Na hii ndio inagharimu huyu Wetangula speaking after Gen Z wameoccupy Nairobi yote. Gen Z wameoccupy hapa Kenya yote. Na Wetangula nao wanajaribu kutuma coded message to the president because watu wanajaji rais zaidi zaidi, watu wangu, but ensure ume like na nasema thanks kwa hiyo like yako. Kwa hivyo guys, kitu ya kwanza sikiza William Ruto kwa hii speech yake, then nikufuatanishe na speech ya Wetangula.
Mimi nasema yale mimi najua inawezekana. Tunaweza kubadilisha Kenya hii na tunaweza kuhakikisha ya kwamba yule mtu mdogo pale, yule ambaye ni hasla pale chini, anaweza kupata pesa ya serikali ili aweze kuinua biashara yake. Wale wako juu wataweza kujipanga kwa sababu wako na uwezo, lakini wa hapa chini mahasla, nilisikia jamaa mwingine juzi anasema hawa watu mahasla, sijui watu wa pikipiki, sijui watu wa bodaboda ati ni takataka. Mimi nataka nimwambie huyo muungwana, my friend, wewe wachana na bodaboda, wachana na watu wa mkokoteni na wheelbarrow. Hiyo ni biashara pia kama ile biashara ingine. Na mimi nataka niwaambie hivi, leo tunasimama hapa tunafanya harambee ndio tusaidie bodaboda, si ni kweli? Tunafanya harambee ndio tusaidie kina mama. Na wahakikishia safari hiyo ingine, serikali ambayo tutaunda, pesa siyo ya harambee itapatiwa watu wa bodaboda. Tutaweka pesa ya serikali kama vile tunaweka pesa ya CDF kujenga shule, tutapatia pesa watu wa bodaboda wafanye biashara. Tutapatia pesa ya serikali mama mboga wafanye biashara. Tutapatia pesa wale watu wa chini wafanye biashara, kwa sababu hawa wa chini wakiinuka, wale wa juu wako sawasawa. Na hiyo ndio Kenya tunasema hii sera ya taifa la Kenya la uchumi lazima tuipindue. Tumefanya top down, haifiki kwa mwananchi. Safari hii tutafanya bottom up, tutahakikisha tunaanza na ule mtu mdogo. Na ndio mnaona Kenya hii iko matatizo. Watu wengi wanapiga makelele, wanasema ho, deputy president anachochea watu huko chini, anachochea watu maskini. Mimi nataka niwaambie, mimi si mjinga nichochee watu. Mimi nikisema mtu ambaye ni wa bodaboda na ule wa mama mboga asaidiwe, apatiwe pesa ya serikali, afanye biashara, kuna uchochezi hapo? Iko uchochezi hapo? Kuna watu wametuzoea, wanafikiri wataendelea na kuendesha mambo vile imeendelea Kenya hii siku hiyo yote. Mimi nataka niwaambie wajipange. Safari hii serikali hii itaundwa na makanga na watu wa mama mboga na hawa wa bodaboda wajipange. Sijui kama tunaelewana, tuko pamoja? Watu wa hapa Matungu tutatembea pamoja, tutatembea pamoja ama namna gani? Hebu nione wale wanasema tutatembea pamoja safari hii.
Lakini kelele imezidi kila mahali. People are judging our president very harshly. Nyinyi hapa wakulima, wakati ule mbolea ilikuwa inaenda, na waomba muombee rais wetu, muombee nchi yetu, hata wale wenzetu wapinzani si maadui. Mpinzani ni yule tu anaona vitu tofauti na wewe, lakini ni ndugu yako, ni Mkenya mwenzako. Ndio tunasema wakati wanakuwa na hizi vitu za maandamano, katiba yetu inasema kila Mkenya ana haki ya kuandamana, ana haki ya kupeleka petition Kwa ofisi kama yangu spika, aseme nataka serikali tufanyie hili na hili na hili, au serikali imetusahau kwa hili na hili na hili. Lakini hakuna sheria au katiba inakubali mtu kuandamana, kuvunja mali ya watu, kunajisi wanawake, kupora mali, kupiga polisi na kuua wengine. Hiyo sheria haikubali. Wale Wakenya wenzetu wamekufa kwa maandamano, tunalaani wale walioita maandamano, na wale ambao walihusika waadhibiwe kisheria. Wale walioandamana, mliona wakipiga mwanamke mmoja polisi kwa TV, piga mama akaanguka, wakakanyaga kwa kichwa. Huyo polisi pia ni mtoto yetu. Huyo polisi anaweza kuwa mama ya mtu, anaweza kuwa dada ya mtu, ni mtoto ya mtu kama nyinyi yote, kama mimi. Tunataka heshima katika nchi yetu, lakini tunachukulia mambo ya amani mkazo mkubwa. Without peace, without security, hatutakuwa na maendeleo. Watoto hawatasoma, kina mama hawatakaa kufanya kazi yao nyumbani, kina baba hawatafanya kazi yao. Hata ni aibu kubwa kusikia mwenyekiti wa kanisa akisema mnakaa katika collective villages au camps katika nchi yetu 60 years after independence. Hiyo hatuwezi kukubali, na tutahakikisha kama bunge ambao tunakadiria matumishi ya pesa, kama pesa ndio iko upungufu tutawaongezea, kama askari wako wapungufu tutawaongezea, ili wakuje wasaidie majirani wenu kule chini na nyinyi huku mkae kwa amani. Na kule Western, kutoka kwangu kuingia Uganda ni dakika 15 tu kwa barabara. Tunakaa huko na huko hatuna shida na amani. Na nataka ile amani tuko nayo kule ikue hapa, ikue kila mahali. Wale ambao wana hasira, tumeona viongozi wengine wako na hasira kali sana. In this world there's nobody who has a guarantee or a right to any seat. Viti yote ni ya wananchi. Hata mimi niko spika kwa sababu hao wabunge walinipigia kura, wangepigia mwingine. Na Isura ni mbunge wenu kwa sababu mumemupa kura zenu, mungempa mwingine. Mama Pauline ni mbunge wenu kwa sababu mlimpigia kura. Hiyo kiti ni yenu, yeye ni trustee, anashikilia kwa niaba yenu. Kwa hivyo viongozi tunawaomba wajue, when you are given an opportunity to lead, you lead with grace, you lead with respect. Na tusikuwe na mabishano na kupigana, kutukanana kila mahali. Watu lugha chafu, lugha chafu. Tunafundisha watoto wetu tabia mbaya.